Aina tano ya tabia za wanaume wanapokuwa katika mahusiano huzionyesha, hususan kwa mara ya kwanza mahusiano ndio yameanza. Kuna tabia fulani ambazo wanaume au sisi wanaume huzionyesha kwa wanawake ambao tunawapenda, na ni vizuri zaidi kufahamu kwamba hizi tabia kwa kawaida huwa zinadumu kwa muda mfupi, kwa sababu mwanaume anapoanza kukuzoea zile tabia huwa zinapotea. Lakini kama mwanaume anakupenda ni lazima aweze kuonesha hizi tabia tano, kwa sababu ndio hulka ya mwanaume pale anapokuwa anampenda mwanamke. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba hizi ndizo aina ya tabia tano ambazo mwanaume huzionyesha kwa mwanamke anapokuwa katika mahusiano mapya. Tabia ya kwanza ni kujieleza. Hii ni muhimu sana kufahamu kwamba hii tabia kwa kawaida kwa sisi wanaume huwa inatukumba pale tunapokuwa tumekubaliwa na mwanamke katika mahusiano, huwa tunapenda sana kujieleza sana. Hii ni mojawapo ya tabia au ni mojawapo ya tabia ya sisi wanaume kuwa nayo kwa mwanamke ambaye tunampenda. Kwa hiyo unapokuwa katika mahusiano na mwanamke au mwanamke unapokuwa katika mahusiano na mwanaume, endapo kama utaiona hii tabia, ichukue ni kwamba ni tabia ya kawaida kwa kila mwanaume. Na pia tabia ya pili ambayo mwanaume huionyesha kwa mwanamke anapokuwa katika mahusiano ni kuwajibika na kujitolea. Ni muhimu sana kufahamu kwamba kwa kawaida sisi wanaume tunapokuwa katika mahusiano mapya huwa tunaweza kuwajibika na kujitolea. Yaani mwanamke anaweza kawa anatembea, ukaona kuna maji, unaweza kulala kwenye maji bali mwanamke apite mgongoni. Hii ni kwa sababu ya kwamba unakuwa bado na upendo na huyo mwanamke. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya tabia ambayo kwa kawaida kwa sisi wanaume huwa tunaionyesha tunapokuwa tumeingia katika mahusiano mapya. Na pia tabia nyingine ni kwamba mwanaume kujifurahisha na kujichekesha hususan ikiwa pamoja. Ni muhimu sana kujua kwamba mahusiano yanapokuwa mapya, kwa kawaida wanaume yoyote huwa anapenda kuongea na mwanamke na pia huwa anajichekesha chekesha ili mradi kuweza kumfurahisha mwenza wake. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya tabia ambayo inawakumba wanaume wote wanapokuwa wapo katika mahusiano mapya na wanapokuwa wanawapenda wapenzi wao. Kwa hiyo endapo kama utaiona hii tabia, ichukue ni tabia ya kawaida kwa sababu ni kila mwanaume anakuwa nayo. Na pia tabia nyingine ni kwamba mwanaume kujipendekeza zaidi kwa mwanamke. Hii ni mojawapo ya tabia ambayo 100% kila mwanamke au kila mwanaume huionyesha pale anapokuwa katika mahusiano mapya kwa mwanamke anayempenda. Na pia tabia nyingine ni kwamba kufanya kazi, yani kutamani kuwa peke yake katika mahusiano. Hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo mwanaume yeyote anapokuwa katika mahusiano mapya, kama anampenda mwanamke, ni kwamba utamani kila wakati kuwa na huyo mwanamke kwa sababu anahitaji nafasi ya zaidi. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo kila mwanaume anayempenda mwanamke ni rahisi kuweza kuionyesha hiyo tabia. Na pia tabia nyingine ya mwisho kabisa ni kwamba mwanaume kutoamini kwamba amekubaliwa au anapendwa. Hii pia ni mojawapo ya tabia ambayo kila mwanaume anakuwa nayo endapo kama anampenda mwanamke. Nazungumzia mwanaume ambaye anampenda mwanamke, sizungumzii mwanaume ambaye amekuja kupiga. Nazungumzia mwanaume ambaye amempenda kweli mwanamke. Kwa hiyo ni rahisi zaidi hii tabia kuwa nayo, kuulizia kweli umenipenda? Unanipenda kweli? Hii ni kwa sababu anakuwa anakupenda kwa dhati. Kwa hiyo ndio maana anakuwa na hii tabia kwa mwanaume. Kwa hiyo endapo kama utaziona hizi tabia kwa mwanaume, fahamu kabisa kwamba ni kila mwanaume anakuwa nayo hiyo tabia au hizi tabia kwa sababu ya mahusiano mapya na pia anampenda mwanamke. Nikumbushe pia unaweza kupata mafuta kilainishi kwa shilingi 25,000, hususan inasaidia sana hususan katika swala la kufanya faragha. Na pia nikukumbushe, kama hujui kufanya faragha na unahitaji kuweza kupata video za kufanya faragha, hakikisha unicheki WhatsApp kuna namba 0713728736 na utaweza kupata maelekezo namna gani ya kuweza kupata video na pia ushauri, na pia unaweza kupata mafuta ya kilainishi au ya vilainishi ambaye yatakusaidia sana wewe unanisikiliza wakati wa kufanya faragha. Asante, naitwa Isaac Kanyankore.